Karbala ni mji ambao au ni mkoa na ni jimbo liko ndani ya Iraq, sehemu ya kusini magharibi mwa Baghdad, kwa umbali wa kilomita takriban 100 mpaka 105 kutokea Asima, yani mji mkuu wa Baghdad, mpaka kufika katika mji wa Karbala. Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu katika mwaka wa 60 Hijiria, baada ya kufariki Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, Allah amridhie yeye na baba yake. Muawiya radhiyallahu anhu alipofariki, tayari aliacha maagizo ya kutawala na kuongoza mtoto wake Yazid, Yazid bin Muawiya. Yazid si sahaba, na Yazid hakuwa mwema hivyo, bali anakuwa na mambo mengi ya kimakosa ambayo wengi katika Waislamu wa wakati ule, hasa masahaba, hawakuwa wakiridhia. Lakini alipitishwa akawa yeye ndiye mtawala, kwamba atakuwa nafasi ya mtawala wa Waislamu. Utawala huu aliupata Muawiya baada ya msuguano mrefu baina yake na Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka alipokufa Ali bin Abi Talib. Msuguano ule ukaendelea kidogo wakati wa Al-Hasan, alipokuwa Hasan amerithi nafasi ya baba yake radhiyallahu ta'ala anhu, lakini kwa maslaha aliyoyaona kwamba sisi kwa sisi Waislamu tuuana, tupigana kwa sababu ya huu uongozi, basi mimi nitajiuzulu na nafasi yangu atapewa Muawiya aongoze Waislamu. Kwa hiyo akajiuzulu katika nafasi yake, akashika nafasi ile Muawiya tangu mwaka wa 40. Mwaka ule ukaitwa mwaka wa umoja, baada al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kaka yake al-Husayn kujiuzulu kwenye nafasi yake na kumwachia Muawiya aongoze dola ya Kiislamu. Bila shaka kama Muawiya angekuwa ni kafir kama alivyokuwa Abu Jahl, au ni kafiri kama Abu Lahab au Umayya bin Khalaf au wengineo katika makafiri katika sanadidi Quraish, Al-Hasan bin Ali asingethubutu kumpa nafasi ile Muawiya. Yeye aliona kwamba huu ni ugomvi wa kimadaraka, sio kiitikadi. Hizi ni ikhtilafu za kiutawala na siasa. Maslaha yaliyoko, akaona kwamba nafasi hii ni mkabidhi Muawiya, na wao wakawa wako nyuma ya Muawiya, na Muawiya akalitawala jambo hili kwa uzuri tangu mwaka huo wa 40 mpaka alipokufa mwaka wa 60. Baada ya kufariki Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, na yeye kupitisha maamuzi ya kumtawalisha mwanawe Yazid, masahaba wengi walilipinga jambo hili, lakini wengine walikaa kimya. Miongoni mwa waliopinga jambo hili alikuwa ni Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na akawa ametoka Madina amekimbilia zake Makka, akakataa kuchukua kiapo cha utiifu cha kumtambua Yazidi kuwa ni mtawala. Shida ikaanzia hapa. Kwa hiyo Al-Husayn akawa amekwenda zake Makka, amekimbilia Makka, na baadhi ya Waislamu katika masahaba na tabi'in hawakuliunga mkono jambo hili la kuteuliwa Yazid. Wengine wakaona kwa sababu hili ni jambo lishapita na ni fitna, wakakaa kimya. Baada ya Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib kukimbilia katika mji wa Makka, ndipo habari zilipofika Al-Kufa, mambo yakaanza kubadilika sasa na fitna ndipo ilipoanzia. Nataka tufahamu tu kwamba njama zake zimepangwa kutokea katika mji wa Al-Kufa. Mji wa Al-Kufa ni mji ambao uko katika nchi ya Iraq mpaka hii leo, uko ndani ya Iraq. Njama za kuuawa Al-Husayn bin Ali zilipangwa huko na watu wanaojiita kuwa ni wapenzi wa Ahlul Bait, wakidai kwamba wao ndio vipenzi vya Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, wao walitumia Ahlul Bait kama ndio ngao yao ya kuwahami dhidi ya mashambulizi yoyote kutoka kwa Waislamu. Wakishambuliwa ionekane kwamba wanashambuliwa Ahlul Bait kwa sababu wao ndio wafuasi wao na wao wanawapenda. Kwa ni kama ngome ya kujihami. Ukiwashambulia inaonekana kwamba wewe una chuki na Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu unawashambulia watu wanaopenda Ahlul Bait.